Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala na masharti yake, lakini leo tutazungumza kuhusu hukumu ya kuvaa isbal au kuburuta nguo refu. Ndugu zangu Waislamu, tukisema jarru al-izar, kuburuta nguo, tunamaanisha kwamba umevaa nguo kutoka juu mpaka chini ikavuka na kufunika vifundo vyako vya miguu. Hii wanaita isbal. Umevusha na umefunika viganja vyako mpaka chini. Hili jambo hili ndugu zangu Waislamu ni munkarun wa kabiratun min kabair al-ithm, ni katika mambo yenye kuchukiza na makosa makubwa kabisa, na ni katika sifati alfusaq, ni katika sifa au miongoni mwa sifa za watu waovu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sheria ya Kiislamu, sala iliyosaliwa katika hali kama hii, mtu aliyoburuta nguo refu ikiwa ndani ya sala au nje ya sala, basi ikiwa ndani ya sala, bila shaka sala yake haiwezi kusihi wala kukubaliwa, kwa sababu upo nje na sifa ya mu'min ambaye anayesikiliza na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa kakusudia kwamba kurefusha nguo, bila shaka itakuwa sala yake imeharibika. Na ikiwa yupo ndani ya sala amesahau na kughafilika, basi anaweza akakatisha sala na kukunja nguo yake au kubadilisha nguo akaanza kusali upya. Ama upande wa mwanamke, yeye vazi lake ni kwamba anapaswa kufunika, kama tulivyotangulia kusema, kufunika nguo yake, vazi lake kufika mpaka chini, kafunika vifundo vyake vya miguu, miguu yenyewe, nyayo zake. Hiyo ndio kauli yenye kutegemewa mbele ya wenye ilmu. Kwa hivyo na yeye vile vile ikiwa kusudia kwamba kuto kufunika nyayo zake za miguu, basi bila shaka yajibu alaiha an tasturaha fi salah, lazima awe amezistiri nyayo hizo akiwa ndani ya sala, au fi liqaiha birrijali ajanib, au atakapokutana na wanaume ambao wanafaa kumuoa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sheria haimruhusu kabisa kwamba asifunike viganja vyake vya miguu, bali anapaswa kufunika miguu yake na nyayo zake zote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema kwamba isbal ni katika makosa makubwa, kwa kuthibitisha dalili izaratul mu'min ila ansafi saqaihi, nguo ya mu'min mpaka nusu ya muundi wake wa mguu, lakini hana kosa fima bainahu wa baina alka'bain, lakini hakuna kosa kama itakuwa ipo katikati baina yake yeye na baina ya vifundo vyake vya miguu. Lakini kama itazidi, basi jambo hilo litamuingiza katika moto. Tena akasema hivyo thalatha marat, mara tatu.
Wallahu a'lamu ahkam.